Phina yuko wapi kwanza?
Anakutazama pale, anakuangalia.
Phina neno moja, Phina ni msanii wangu, nampenda sana, nampenda sana.
Unampenda sana.
Sana, kwani nimeshammiss sana.
Ehe.
Nampenda sana.
Okay.
Na atafanya vizuri sana zaidi ya hapa.
Ehe.
Na nitamfikisha mbali zaidi ya hapa. Kwenda DRC ataenda, ama anaenda DRC.
Mhm. Okay.
Ataenda kwenda Burundi huko nitaenda naye.
Okay.
Kwenda wapi ataenda naye. Kwa ndio hivyo.
E bana, uhali gani mahali popote ulipo, mimi naitwa Sidi Boy aka Kaplan OG na hapa ni Drama TV na leo tuko na Naza Bless the exclusive interview na Poppy One Amani, Poppy Stick. Ni moja kati ya makomedian ambao wanazidi kufanya vizuri na kung'aa hapa maeneo ya Nyarugusu Camp. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kikubwa ni utupe sikio lako na uwe tayari kuendelea kusikiliza na kuona kile ambacho kinaendelea katika interview yetu ya siku ya leo. Vipi hali kaka?
Fresh sana.
Mzima.
Poa.
Ehe, Poppy Stick.
Poppy Stick.
Ile tukianzia hapa ile stick ile inamaanisha nini?
Ile stick. Ile stick yani tuseme Kifaransa ni mystique.
Mystic. It means that ulichukua ile neno ya mwisho ile stick kwenye mystic, si ndio?
Ndio.
Vizuri sana. Na vipi siku hizi kazi zinaendaje?
Kazi ndio tunapambana pambana sana tu. Tunashukuru Mungu.
Ni ipi siri iliyopo kati ya ustaa wako? Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwaka na kushine, unang'aa kila siku. Nadhani ni kawaida yetu sisi au ni kawaida kwetu sisi kuwaona mastaa wakitokea hususan kwenye idara ya kuchekesha, wakatokea ghafla wakajulikana na wakapotea haraka kabisa. Kwa hiyo kujulikana inakuwa ni rahisi, lakini kuendelea kuwa star inakuwa ni ngumu zaidi. Ni ipi siri iliyopo kati ya hayo mambo mpaka saizi unazidi kuwaka? Unaweza kutuambia kitu gani?
Hapo unaweza kusema ni kupambana tu. Ni kupambana sana na unajua kitu ambacho kilikuwa kinatuma mbele sana ni yani ni pambana kazi afu tena ni simu ilikuwa ukosefu wa bando, lakini sasa hivi sikosi bando yani.
Saizi una wifi au sio?
Sana. Wewe uliona chuma pale.
Vizuri sana. Tuzungumzie kuhusiana na hili neno ambalo limetrend sana katika social medias hapa Nyarugusu Camp na sehemu zingine huko majuu. Neno la chana chana, lile neno na nadhani mashabiki zako wanalipenda sana. Vipi, ulifikiria kitu gani hasa mpaka uje utoke na kitu kama kile pale? Ni idea gani ambazo zilikujia mpaka uamue kuwa na kitu kama kile?
Unajua nini brother? Comedian ni yule ambaye analeta vitu kwanza yani anaandaa vitu kwanza, mimi namchekesha mwenyewe.
Okay.
Ndio comedian ni mzuri sana. Unasikia, ndio maana nilikuwa hapa hapa home nikatengeneza moja comedy hivi. Yani akili ikaja yani. Unasikia? Yeah, ikaja ikaleta tu hapo chana. Unasikia? Nikaona kama nacheka nako mimi mwenyewe. Nikaona iende hivyo ndio maana nikakuweka kwenye beat nani ile movie ya binti wa shule.
Unaona uende hivyo. Ehe. Okay.
Niliweka mule yani. Watu wakafurahi, waliweko pembeni wakafurahi, hadi raha na sio raha tu mpaka furaha.
Okay. Asante sana. Bana, na baada ya kutumia neno hilo mara ya kwanza kwenye filamu ya Binti wa Shule, binafsi kwako wewe ulihisi jambo gani la utofauti?
Tofauti. Kwanza ile nani ilinipeleka sana ule msemo. Yaani watu walipenda sana, yani walipokea vizuri sana.
Okay.
Si kisenge ndio hivyo.
Au sio?
Ndio hivyo.
Na hivi sasa nadhani Mama Zuu ni moja kati ya watu ambao wako katika upande wa mkono wako wa kulia na wanakupush sana katika kazi yenu mnayoifanya.
Sana.
Anakusapoti sana. Vipi? Unaweza ukawa na kitu gani cha kumwambia kabla tujaendelea na mengine zaidi?
Kitu cha kumwambia tu, namwombea Mungu aendelee kwenye sanaa, apambane sana na tupambane sana.
Okay.
Tupambane sana, asikisikie maneno ya watu. Unajua watu ndio wanaogana haribu. Eti Poppy amesema hivi, amesema hivi, unamzungumziaje? Asisikie hayo maneno. Yaani aniaminie kama vile mdogo wake tu, tunaishi vizuri ndio hivyo yani.
Kazi iendelee.
Tupambane.
Asante sana. Na ikatokea ghafla amekutumia meseji kwenye simu yako akakwambia kwamba bwana, mimi naona safari yetu ya kazi iishie hapa. Ungemjibu nini na unaweza kujisikia kitu gani sasa?
Kwa hiyo naweza kujisikia vibaya maana ni ghafla. Imetokea kuniandikia kwanza naweza kashangaa.
Okay.
Sio kifaru huyu, itakuwa ni mke wake ananitania.
Labda kuna mtu ameiba simu nini?
Amenitania sio kifaru, maana hawezi kafanya, maana anajua kifaru ananipenda sana. Yaani anatamani hata tuwe yes, ndio hivyo.
Mwe mbali. Vizuri sana. Na hivi sasa ni comedian yupi hapa kambini ambaye unamkubali zaidi sana?
Kifaru yani.
Kwa nini hao Kifaru na sio ni wewe? Kwa maana na wewe ni moja kati ya wale ambao tumewataja.
Kifaru ndo mtu ambao naishi naye na anatumika vizuri, nimemkuta kwenye sana, ndo hivyo yani, ndo maana nimemkubali.
Asante sana. Na ni tofauti gani ambayo iliyopo kati ya Poppy ambaye amejipaka poda usoni na yule ambaye hana kabisa poda, yupo tu simple?
Tofauti sana, maana nikiwa kwenye poda mimi huwa maneno yanakuja kujaga tu, sijui kama yanatokaga wapi, sijui nini, yanakuja kujaga, lakini hapa unaona nipo mpole nini. Lakini sasa nikiwa kama sijipaki poda, mbona wa kawaida sana, mpole, kijana mpole, nyenyekevu,
Okay. Sema ukishawaka vile vitu nini, mambo yanakuwa vibe inakuwa ya kutosha.
sura nzuri. Sasa nikiweka poda sasa itakuwa ni wazimu. Na sio wazimu.
Ukipaka poda wazimu unakupanda.
Yaani wazimu unanipandaga makosa sasa mimi mwenyewe sikuwa naelewa kama vinatokaga wapi maneno yale.
Vizuri sana. Na vipi katika maisha ya mtaani unapoishi, unajua saizi wewe ni famous na unajulikana kila kona, kila kona tukipita ni Poppy, Poppy, Poppy Stick, ni ile chana chana ya kwako ile, sijui unaisema chana kama nini ile. Vipi maisha ya mtaani unapoishi yakoje? Ukitembea ni kitu gani hasa ambacho huwa kina kudisi sana, yani ukiwa unatembea nini vitu ambavyo hauvitaki?
Sivitaki. Mimi kwa sasa hivi sitaki kutembea kwa mguu. Maana nasumbua watu. Nasumbua watu.
Unahisi kwamba ukitembea kwa mguu ni kitu gani ambacho kinatokea zaidi?
Watu. Mwenyewe yani kipindi kimoja nitembeaga kutoka hapa kwenda Ode. Na pikipiki, ila nikamwambia pikipiki, yani bodaboda uende. Sasa nikatembea kwa mguu, blaza. Aibu. Nikakuta sehemu pako msiba. Blaza, aibu. Ndo yeye, ndo yeye. Kutoka mule ndani, ndio yeye, ndo ako wapi, ndo yule, ndo yule. Yaani watu wazima na watoto.
Sasa ni aibu gani ambayo unaisikia na wakati mimi naamini kwamba ni moja kati ya namna ambavyo nyinyi mnatakiwa muwe hivyo, watu wa kushangilia, kwa maana wewe ni famous. Unajua kuwa famous lazima watu wakushangae na watu waulizane ni yeye au sio yeye. Sasa ni aibu gani ambayo unaisikia tena?
Aibu sana. Utajiwa eti yeye ndo yule, ndo yule. Watu kuanguka kwa ajili yangu, watu kufanya nini? Ile kitu ya ndio hivyo yani.
Okay. Vizuri sana. Na turudi kidogo kwenye swala lingine hapa, na nadhani litakuwa ni kubwa kuliko kidogo. Hivi sasa hivi ukiambiwa au ukisikia tu jina Phina katika fikra zako au fahamu zako unahisi kitu gani?
Phina. Nikisikia jina Phina nahisi kitu gani?
Yes. Au unafikiria nini kabisa?
Bora ni ngumu.
Kwa nini mimi naona kama sio swali gumu, ni kama swali rahisi sana. Wewe unahisi kitu gani au kufikiria kitu gani katika ubongo wako?
Nasikia furaha tu maana Phina ni mtu ambaye nazoeana naye. Naishi naye vizuri.
Okay.
Ndio hivyo yani.
Nadhani mashabiki wako walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kupata udhibiti kutoka kwako, maana tumepita kwenye social media nyingi, Facebook, WhatsApp na sehemu zingine mpaka Instagram, watu wameposti baadhi ya photos na some clips. Wamesema kwamba sasa hivi Phina na Poppy wapo kwenye mahusiano. Unaweza ukawa na kitu gani cha kuwaambia kuhusiana na kile ambacho kinazidi kutrend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii?
Sawa, kaa hivyo hivyo tu. Wawaze hivyo hivyo tu.
Wawaze hivyo hivyo.
Wana unajua sisi na mimi na Phina tunakaaga yani vitu vingi sana. Tunakaaga pamoja, tunapiga story, mimi naenda kwao kule, tunakaa pale kwao, anakuja kwangu, tunakaa ndani, tunaongeongea nini. Ni marafiki wazuri tu.
Waswahili husema kwamba urafiki wa mwanamke na mwanaume huo urafiki ambao hauaminiki kivile. Na ni vipi unaweza kuwaambia nini mashabiki zako kuhusu swala wanalolisubiri? Nadhani wengi mpaka kwenye comment wanaandika kwamba tunasubiri ndoa nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unawaambia kitu gani?
Wanasubiri ndoa.
Wanaandika kwenye comment section. Unajua hata tukipita kwenye post watu wanaziposti pale, watu wana comment, ni vizuri sana, tunasubiri tu ndoa tupewe zile kadi za kuchangia na sisi tuje kwenye sherehe tule kipunga nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuambia kitu gani hasa, wategemee nini hasa?
Mimi sio yule msanii wa kuja tu na kuoa blaza. Sio hivyo. Kama wanasubiria ndoa, wasubiri tu ndoa. Ila mimi na Phina ni marafiki wana.
Nyinyi na Phina ni marafiki.
Sana.
Swala la kuwa wapenzi hilo halipo kabisa.
Halipo. Kwa wapenzi watajua.
Ukiwa wapenzi watajua.
Watajua.
Asante sana. Bana, kuna yule mtazamaji wetu ambaye anakutazama pale, nadhani zilikuwa zimepita siku kadhaa hakuoni kabisa katika media yetu. Unaweza ukawa una kipi cha kumwambia? Maana yawezekana anakufuatilia na huwa anapenda kuziona clip zako kwenye mitandao ya kijamii, sehemu zote zile. Unaweza ukamwambia kitu gani sasa?
Ya, kwa kusema asante sana kutufuatilia, kufuatilia TV yetu na kunifuatilia mimi.
Okay.
Ya, vingine vitakuja vikubwa yani. Ya, mpaka watu watasema mtoto ameloga nini?
Au sio? Na nikupe nafasi nyingine ya mwisho ya kutoa neno moja ambalo ni la bye bye kwenye kipindi chetu cha leo, kuhusiana na makomedian wenzako ambao wanakutazama pale katika media yetu.
Neno moja. Neno moja, wapambane tu, maana mizuka ndo mizuka yani.
Mizuka ndo mizuka.
Wapambane sana, mizuka ndo mizuka.
Au sio? Bana, shukrani sana.
No. Haya hapa.
Hapa wapi bwana?
Hapa no kufeli, no kufanya nini hapa ni mizuka mizuka.
No kufeli, no kufanya nini?
Mimi no kufeli.
Mimi sijasoma blaza, kwa hiyo no kufeli, hiyo feli ni nini? Inamaanisha kwa kufeli ni kuanguka.
No kwangu, maana kuna watu ambao yani watu wameshatutupia maneno eti hiyo mwezi mmoja tutaanguka. Nipo miezi mitatu sasa hivi nipo on trending. Sijaangusha mwingine mtu.
Okay.
Itaendelea mpaka mwakani. Sitaangusha na mtu hata yoyote tena blaza.
Kuna tetesi ambazo zinasikika za tunzo. Vipi, unahisi kwamba utanyakua tunzo la mwaka huu la kuwa chipukizi bora katika idara ya comedy au haujafikiria chochote kuhusiana na hilo swala?
Kwanza mimi sifikiri, yani sifikiri kuhusu tunzo. Maana mimi mwenyewe najali tu na kazi yangu.
Okay.
Nipambane nifike mbali. Kama vya tunzo vitakuwepo. Ila si unajua mimi hapa kuna mwingine nani tena? Chipukizi bora kuna mwingine nani? Ampatie mchezaji au?
Sijui, mimi sigawi tunzo, labda mimi nitazame.
Ya, hii ni ya kwangu blaza.
Ni ya kwako, una uhakika?
Hii na uhakika. Labda tuseme tu vya hela, wanaongaga hela nini?
Wale ambao wanagawa tunzo nadhani nao watakuwa wanakuona hapa, inabidi uwe makini katika kuzungumza, wasije wakawa wanaweka maneno mengine kwenye sehemu ambazo hazitakiwi. Unajua mtu kishahifadhi vitu kwenye moyo inakuja kuleta majibu ambayo yako tofauti na unavyodhania. Unaweza ukawaambia nini wagawaji wa tunzo siku ya leo?
Yaani kuambia tu hii ni msanii wao, comedian wao ambaye nimekuja chipukizi, na kuna watu ambao wanasema eti mimi nitafeli hapo mbele, lakini mimi sio kufeli hapa tena. Nimesonta sana huko nyuma, na ndio maana miezi mitatu nipo on trending hapa kwetu Tanzania, hapa kwetu Nyarugusu.
Umehangaika sana. Okay. Umesema uhakika wa kufikisha mwaka.
Sio mwaka tu.
Miaka.
Wewe unafikiri nani Jackie alitrend miaka mingapi?
Sikumbuki.
Alisukuma.
Ni miaka ya kutosha kabisa.
Miaka ya kutosha. Ule walisia ndo wangu sasa.
Tuseme saizi umevaa viatu vyake.
Nimevaa viatu vyake. Wewe si unajua yule ni mzee.
Safi sana. Bana, neno moja kwa ajili ya Phina anakutazama pale.
Phina kwa wapi?
Anakutazama pale, anakuangalia.
Phina neno moja, Phina ni msanii wangu, na nampenda sana, nampenda sana.
Unampenda sana.
Sana, kwani nimeshammiss sana. Nampenda sana.
Okay.
Na atafanya vizuri sana zaidi ya hapa. Na nitamfikisha mbali zaidi ya hapa. Kwenda DRC ataenda, ama anaenda DRC.
Okay.
Ataenda kwenda Burundi huko nitaenda naye.
Okay.
Kwenda wapi ataenda naye. Kwa ndio hivyo.
Okay, asante sana. Bana Phina, mahali popote ulipo, Poppy Stick, Poppy Wanaman amesema kwamba amekumisi na anakupenda pia sana. Bana, mimi sina mengi ya kusema, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG na hapa ni Drama TV, na leo tulikuwa na mshikaji wetu hapa mwamba kati ya miamba hapa kambini. Na nadhani hayo ni machache ambayo ameyazungumza. Sina mengine ya ziada. Labda tu nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Nigaman, one of the best shooter in Nyarugusu camp. Ciao.